Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, leo ikiwa ni Agosti 9 mwaka wa 2025. Kabla hatujalianza somo hili siku ya leo, tuombe. Asante Yesu wetu uketie mahali pa siri juu mbinguni. Asante kwa sababu ya upendo na kujitoa kwako kwa ajili yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya damu iliyomwagika msalabani, kwani hiyo inatupatia ondoleo la dhambi. Nasi tumekuja miguuni pako ututakase. Tumekuja kwako utusafishe. Tumekuja kwako uturehemu. Ukatufanye kuwa watoto wako wa kiume na wa kike, na zaidi sana ukaruhusu kutembea nasi kila wakati. Tunajitoa na kujiweka wakfu kwako, nawe tunaomba utembee nasi sasa na hata milele. Roho yako Mtakatifu akatusaidie kuyaelewa haya tujifunzayo katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema mshindi dhidi ya mamlaka ya giza. Imejengeka katika kitabu cha Wagalatia sura ya 6 ya 14. Neno la Mungu linasema, lakini mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Yesu aliacha nafasi yake katika nyua za mbinguni na kuja duniani humu ili kuishi maisha ya mwanadamu. Alitoa kafara hii ili kwamba aoneshe kwamba madai ya shetani dhidi ya Mungu ni uongo, kwamba inawezekana kwa mwanadamu kutii sheria za ufalme wa Mungu. Akiwa sawa na Baba, akiheshimiwa na kuabudiwa na malaika, Kristo alijinyenyekesha mwenyewe kwa niaba yetu na kuja duniani ili kuishi maisha ya hali ya chini na umaskini, ili kuwa mtu wa huzuni nyingi na ajuaye sikitiko. Bado chapa ya uungu ilikuwa juu ya ubinadamu wake. Alikuja akiwa mwalimu ajuaye mambo ya Mungu ili kuwainua wanadamu na kuongeza ufanisi wao wa kimwili, kiakili na kiroho. Hakuna mtu anayeweza kuelezea siri ya kufanyika mwili kwa Yesu, lakini tunajua kuwa alikuja katika dunia hii na kuishi kama mwanadamu miongoni mwa wanadamu. Mwanadamu Kristo Yesu hakuwa Bwana Mungu Mwenyezi, na bado Yesu na Baba ni mmoja. Mungu Mwenyezi hakupunguka chini ya mateso makali ya Kalvari. Bado ni kweli kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Katika kila njia iliyowezekana, Shetani alitafuta kumzuia Yesu asikue katika maisha makamilifu ya utotoni, utu uzima usio na uovu, huduma takatifu na kafara isiyo na dosari, lakini alishindwa. Hakuweza kumwongoza Yesu kutenda dhambi, hakuweza kumkatisha tamaa wala kumsogeza mbali na kazi ambayo alikuja kuifanya katika ulimwengu huu. Toka jangwani hadi Kalvari, tufani ya ghadhabu ya Shetani ilimwangukia Yesu, lakini kadiri ilivyomwangukia bila huruma, ndivyo ambavyo mwana wa Mungu alizidi kushikilia mkono wa Baba yake na kuendelea kwa bidii katika njia iliyojaa wanadamu. The SDA Bible Commentary, Ellen G. White, Comments, Volume 5, ukurasa 1129 na 1130. Yesu alisulubiwa na katika kufa kwake mamlaka ya Shetani ilionekana kushinda. Lakini hata akiwa msalabani, Mwokozi alipopaza sauti, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alikuwa ni mshindi dhidi ya mamlaka ya giza. Maneno imekwisha yalipotoka kwenye midomo yake iliyokwajuka itetemekayo, giza kama giza la usiku wa manane lilificha maumivu makali ya kufa kwake ili wasiyaone wale watazamaji. Kwa muda wa saa nyingi za uchungu alikuwa ametazamwa na umati wa watu wenye mzaha. Sasa alifichwa kwa rehema na vazi la Mungu. Wakati wa kifo chake kulikuwa na tetemeko la ardhi kali sana. Watu walitikiswa pamoja kwa mrundikano, mkanganyiko na hofu na mshangao mkubwa ukatokea. Uumbaji ukaonekana kutikisika kama chembechembe.
Ilikuwa ni kana kwamba asili yenyewe ilikuwa ikilalamika juu ya mauaji ya mwana wa Mungu. Kifo cha Yesu pale msalabani kililipa fidia kwa ajili ya kila mwanadamu. Wote wanaweza kushinda kwa sababu Yesu alikuwa amefanya upatanisho kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote. Anawapatia wote nguvu ya neema iokoayo. Manuskripti 140 mwaka 1903. Hii ni Agosti 9, mada ikisema mshindi dhidi ya mamlaka ya giza. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.